Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Ndugu zangu, tunaendelea na somo letu tukiwa tumo ndani ya somo la 9 katika kitabu chetu cha Silsilat Durusi Lugha al-Arabiyyah li ghairi natiqina biha. Tulianza na utangulizi wa kuyabainisha malengo, lakini tukasema darasa hii imegawanywa kwenye sehemu mbili. Kwa hiyo kila sehemu moja ina malengo yake. Sehemu ya kwanza ina malengo mawili, nayo tuliyabainisha, nayo ni an-na'at, kadhalika na alwasfu almaqtumu bi alifin wa nunin zaidatain. Tukawa tumeishia hapo. Ni kama kawaida yetu kwamba kwa sababu tunakusudia kheri na kusaidiana, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, tusaidiane katika wema, tusaidiane katika madhambi na uadui, tusaidiane katika wema na takwa. Sasa bila kufanyiana ubakhili na uchoyo wa kupeana ushauri. Kwa hiyo hatua tunayoifuata hapa ni kupeana ushauri katika darasa hii ya 9 kwa wale ambao Allah atawajalia kuweza na wao kuwafanyia irshad, kuwaongoza ndugu zao katika darasa hizi na kitabu hiki. Ushauri wetu tumeona tuwape tariqatu tadris, njia ya kuweza kuifundisha darasa hii. Tariqatu tadris, katika haya malengo mawili tuliyoyatanguliza. Kwanza, lengo la an-naat. Mwalimu anapoizungumzia naat, kwa ufupi, anapoizungumzia naat asije akatanuka akaingia katika grama moja kwa moja akawa anafundisha naati kama vile ni atoe baadhi ya muongozo tu mwanafunzi asitatizike. Huu ni ushauri. Atachokifanya mwalimu akiwa yuko na wanafunzi wake, barakallahu fikum, kwamba atawaashiria wanafunzi wawili wanaopishana kwa sifa. Awaashirie wanafunzi wawili, wataashiria wanafunzi wawili ambao sifa zao ni mbili tofauti, kila mmoja ana sifa kinyume na mwenziwe. Alafu mwalimu aseme hivi, fulanun talibun jadid. Kwa mfano aseme Zaidun talibun jadidun, huyu mwanafunzi wa kwanza. Mwanafunzi wa pili atasema mwalimu kwa kusema hivi, Amrun talibun qadimun. Hapa kuna Zaidun na hapa kuna Amrun, kuna Zaid na Amr. Kwa Zaidun talibun jadidun, Zaid ni mwanafunzi mpya. Amrun talibun qadimun, Amr ni mwanafunzi wa zamani. Lakini ukiziunganisha hizi sentensi unasemaje? Unasema hivi, Zaidun talibun jadidun wa Amrun talibun qadimun. Zaid ni mwanafunzi mpya na Amr ni mwanafunzi wa zamani. Ili mwanafunzi au wanafunzi waelewe zaidi. Au kwa mfano, Zaidun au Muhammadun talibun makkiyun. Muhammad au talibun suudiyun. Muhammad ni mwanafunzi anayetokea Saudia, sifa yake ni Msuudi. Muhammadun talibun suudiyun. Muhammad ni mwanafunzi anayetokea Saudia, mwanafunzi wa Kisudi. Wa Zaidun talibun ifriqiyun, na Zaid ni mwanafunzi wa Kiafrika. Hizi ni sifa mbili za wanafunzi, kila mmoja ana sifa yake anajitegemea. Suali, Nitaijuaje sifa katika maneno haya matatu kwenye sentensi hii moja? Kwa mfano, nishasema Zaidun talibun jadidun. Sifa nitaijuaje hapa? Utaijua ndugu yangu biidhnillahi alkarim almannan. Kwa nini? Kwa sababu chukua neno la kwanza, uwezo ukasema hiyo ni sifa Zaidun. Si sifa hiyo, kwa sababu kwanza lenyewe ni proper noun au proper name, ni jina tambulishi, limeshatambulishwa, limetambulika. Alafu jina linalofuata fulanu, linalofuata ni talibun. Talibun ni jina ambalo ni indefinite. La kwanza ni definite, la pili ni indefinite, na kanuni za naati haziko namna hiyo. Zaidun talibun, huwezi ukasema kwamba hapa talibun ni naati ya Zaid. Pamoja ukiitafsiri kitarjama ya Kiswahili hii si sifa yake, lakini kigrama ukiangalia hapo kwamba Zaidun yenyewe tayari ishakuwa ni jina maarifa na talibun si maarifa, ni nakira. Kwa hiyo haiwezekani. Na sisi tumesema kwamba ni lazima naati imfuate manuuti katika moja ya mambo 10. Kwa hiyo utakuta Zaidun ni maarifa na talibun ni nakira. Kwa hiyo hapo hakuna naati na manuuti. Endelea sentensi yako. Jadidun, hapo hasa utaipata naati. Zaidun talibun jadidun. Jadidun itakuwa ni naati. Naati ya nani? Ya Zaidi? Haiwezekani kuwa naati ya Zaidi, itakuwa ni naati ya hilo jina la nyuma yake, ni naati ya talibun, kwa sababu zote ni nakiratani, nakira mbili, talibun jadidun. Hakuna proper hapo, si maarifa hayo majina. Kwa hiyo elewa vizuri. Huo ni mfano tunakutolewa wazi. Tajuaje majina haya matatu kwamba naati iko wapi? Utajua. Mfano mwingine tulisema Amrun talibun qadimun. Amrun pia ni kama Zaidun. Kwa hiyo uwezo kwa hukumu kwamba hiyo naati au manuuti. Na talibun ni kama tulivyosema katika sentensi ya kwanza, na qadimun ni kama tulivyosema katika sentensi ya kwanza. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa ambainishie mwanafunzi vitu kama hivi. Tayib. Hal kadhalika katika sehemu ya mfano wa pili, kama vile kusema Muhammadun talibun suudiyun. Aina an-na'at? An-na'at suudiyun. Muhammad ma'rifa wa talibu nakira wa amriki nakira. Idhan aina an-na'at? An-na'at suudiyun. Au Zaidun talibun amrikiyun. Zaid ni mwanafunzi kutoka Amerika. Amrikiyun ni na'at ya nani? Ya talib. Talib mwenyewe ni nani? Ni Zaidun. Zaidun talibun amrikiyun au Muhammadun talibun suudiyun. Kwa hiyo Saudi ile jina la mwisho ndio linakuwa ni naat na jina la nyuma yake linakuwa ni manuuti, ni kusifiwa. Kwa hiyo chenye kusifiwa kitakuwa jina la pili litafuata irabu ya jina la kwanza. Hal kadhalika Amrun talibun qadimun. Amrun talibun qadimun. Qadimun huwa an-na'atu li talib. Qadimun na'atun li talib, ni naati ya huyu mwanafunzi ambaye ni Amru. Tayib. Baada ya hapo mwalimu atawaachia wanafunzi waulizane wenyewe kwa wenyewe maswali, kama vile kusema anta talibun jadidun, na watajibu wengine wakisema kwamba ana talibun jadid, ana la, ana talibun qadim. Anta talibun jadid? Naam, ana talibun jadid. Anta talibun jadid? La, ana talibun qadim. Anta talibun qadim? Naam, ana talibun qadim. Anta talibun qadim? La, ana talibun jadid. Kitu kama hivi. Kwa hiyo sifa zinakuwa ni zenye kupishana. Kwa hiyo kuna majina matatu. Unakuwa na jina la kwanza, kuna kuja na jina la pili, kuna kuwa jina la tatu ambayo ndio naati yetu. Kwa hapa kwa mifano tuliyoitoa. Lakini inaweza ikawa majina mawili tu, ikawa moja naati na nyingine manuut, kutokana na zile sifa zitakazokuja. Mifano mingine kama vile kusemaje? Kama vile kusema ta'irun, al-usfuru ta'irun saghirun. Mwalimu anaweza akaongezea mifano ya ziada kwa upande wa wanyama, ukiachia na binadamu, katika upande wa naati wa wanyama sasa. Kama kusema al-usfuru ta'irun saghirun, al-usfuru ta'irun saghirun.
Unaona saghirun inamfuata ta'irun, sio al-usfuru ta'irun saghirin au al-usfuru ta'iran saghirun. Al-usfuru ta'irun saghirun. Kwa hiyo saghirun itakuwa ndio naati ya ta'irun. Saghirun huna naatun lit-ta'ir, naati ya ta'ir, naatun lit-ta'ir, naati ya ndege. Al-usfuru, usfur kijiusfuri kile kijisigi, vindege vidogo vidogo vile. Ta'irun saghirun, ndege mdogo. Au as-saqru, kipanga, ta'irun qawiyun, ni ndege mwenye nguvu. Kwa hiyo unaitafuta naati iko wapi? Neno qawiyun. Qawiyu hapo ndio naati. Au at-tawusu ta'irun jamilun, tausi ni ndege mzuri. Au al-ghurabu ta'irun qabihun, kunguru ni ndege mbaya. Kwa hiyo pia hapo akifika kwenye kubainisha namna hiyo, namna ya kufundisha, atawaelezea na kuwarudisha nyuma kwamba naati inafuata chenye kusifiwa. Anna nata yatba'u al-man'uta fi at-tadhkiri wat-ta'nithi, kwamba naati pia inafuata jina la nyuma katika upande wa mudhakkar na muannathi, kwa sababu ndio naati zinazotumika kwa haraka haraka. Kuna sifa ya kiume, kuna sifa ya kike. Anatoa mifano mwalimu aseme hivi: Bilalun talibun jadidun. Jadidun ni naatun, nayo ni mudhakkar na sifa ya kiume, kwa sababu talibun ni mudhakkar. Alafu ataigeuza naati hiyo, ataifanya kuwa ya kike, atasema hivi: Aminatu talibatun jadidatun, Amina ni mwanafunzi mpya. Kwa hiyo neno jadidatu limebadilika kutokana na talibatun ni jina au ni sifa ya kike. Au fil ghurfati maktabun kabirun, mudhakkari, maktabun kabirun, kabirun ndio naati. Wa thallajatun saghiratun, saghira ni naati ya thallaja. Wa thallajatun saghiratun ni naati ya thallaja. Kwa hiyo imekuwa halina alifu na lam, au tuseme alifu na lam kwa maana limekuwa ni jina sifa ya kike. Au fi hadha albayti ghurfatun kabiratun, katika hii nyumba kuna chumba kikubwa, ghurfatun alafu kabiratun. Wa matbakhun saghirun. Unaona mudhakkar na muannath, lazima naati ifuate jina la nyuma yake, la kabla yake, ikiwa ni mudhakkar mudhakkar, ikiwa ni muannath muannath. Fil fasli, darasani, mirwahatun kathira au mirwahatun kabiratun, kuna feni kubwa. Fil fasli, ndani ya darasa, mirwahatun kabira, katika chumba cha masomo kuna feni kubwa. Mirwahatun kabiratun, sio mirwahatun kabirun, si sawa, sio mirwahatun kabirun, bali mirwahatun kabira. Au ala almaktabi sa'atun jamilatun, ala almaktabi sa'atun jamilatun, sio ala almaktabi sa'atun jamilun, ni kosa katika upande wa lugha. Fi alhaqibati qalamun maksurun, katika mkoba ama bag kuna kalamu yenye kuvunjwa. Kwa hiyo qalamun maksurun, sio qalamun maksuratun, lazima naat jina la pili lifuate jina la kwanza. Fi alfasli maktabun maksurun, fi alghurfati mirwahatun saghiratun, amama albayti shajaratun kabiratun, sio shajaratun kabirun, la, shajaratun kabiratun. Fi almadrasati maktabatun saghiratun. Kwa hiyo mfano kama hiyo. Mifano mingine anaweza akapiga kwa namna nyingine. Yumkinu tamthilu bihadha an-namat, inawezekana ukaleta mfano kama huu, hadha kitabun saghirun au hadha kitabun kabirun, ikawa kabiru ni naati ya kitab na saghiru pia ni naati ya kitab. Aina an-naat? Hadha kitabun kabirun. Aina an-naat? An-naat kabirun. Wa hadha kitabun saghirun. Aina an-naat? An-naat saghirun. Alafu mwalimu afafanue baina ya hadha alkitabu kabirun wa hadha kitabun kabirun, aweke wazi hapo vizuri, wanafunzi wasije wakakanganyika au wakatatizika. Kuna tofauti kusema hadha alkitabu kabirun, hapo hakuna naati, hapo hakuna naati, hapo kuna badal, kwa sababu hadha ni ismu ishara alladhi lahu badal. Kwa hiyo alkitabu hapo ni badali ya hadha, na kabiru ndio khabari ya hadha, haiwezi kawa naati. Kwa sababu gani? Yenyewe ni nakira na alkitabu ni maarifa. Lakini ukisema wa hadha kitabun kabirun, hapo naati ipo, kwa sababu kitabun haina maarifa na kabirun haina maarifa. Kwa hiyo baina ya sentensi mbili mwalimu aweke wazi tofauti yake ni nini. Hadha alkitabu kabirun wa hadha kitabun kabirun. Wewe unaona katika jumla ya mwanzo kabiru inakuwa ni khabaru ya hadha, yani ni maelezo inayoelezea hadha.
Lakini katika jumla ya pili hadha kitabun kabirun, kitabun pale kabirun pale inakuwa naat. Hilo ni lengo la kwanza ambapo mwalimu anatakiwa apite katika njia hiyo kwa ufupi. Lakini pia katika lengo la pili, alwasfu almakhtumu bi alifin wa nunin zaidatain, wasifu uliohitimishwa au kumaliziwa na alifu na nuni za ziada mbili. Mwalimu hapa anatakiwa atoe mifano. Kwa mfano kama neno jauan, jauanu, mwenye njaa, mwenye njaa sana, jauanu bila ya tanwini. Neno lenyewe hili asili yake ni aljuu bila ya alifu na nuni. Juun, juun, hamna alifu na nuni. Nuni, alifu na nuni zimekuja kama kuwa ni ziada ya kuuzidisha ule wasifu kwa mtu fulani. Kwa hiyo alifu na nuni ni za ziada. Kwa hiyo huwezi ukaweka tanwini ya fathatain au kasratain au dhammatain hapo. Na unapolijarisha hilo jina, unapoingiwa na harfi ya jari, jari yake inakuwa ni fatha. Kwa hiyo jawanu, mwenye njaa sana. Ukilijarisha inakuwa jawana, sio jawani. Kadhalika atshanu, mwenye kiu sana. Malanu, chenye kujaa sana, kama ni kikombe. Kwa mfano usema inna hadha alwasfa la, kwa mfano nataka kutuambia kwamba inna hadha alwasfa la yunawwan, wasifu huu hautiwi tanwini. Kwa hiyo yambaghi an yustamala hadha alwasfu mudhakkaran faqat, wasifu huu hapa ulipo unatakiwa utumike kwa wanamume tu, hali ya kuwa ni wa kiume tu, fi hadhihi almarhala, katika kiwango hiki cha kwanza, hatua hii ya kwanza. Li'annahu yuannathu bil alifi, kwa sababu hii ghadba, jawanu, atshanu, malanu, kama utakuwa unasifia mwanamke au kitu chenye sifa ya kike, basi huweki alifu na nuni, kunakuja na alifu kule mwisho yenye muundo wa ya mara nyingi, walaisa bita, wala uweki ta, unakuja taanithi yake ni kwa alif. Nahau hamidun jawanu, hamidun jawanu, hiyo ni sifa ya nani? Ni wasifu wa kiume, jawanu. Kama ni wa kike utasema aminatu jawaa, utaandika kwa alifu pale iliyopinda, yani ya ambayo haina vidoti chini. Jawaa, aminatu jawaa, yote hayo ni mamnuu min as-sarf, hayaingiwi na tanwini. Fulanatu shab'a, fulanu shab'anu, fulani ni mwenye kushiba sana. Fulanatu shab'a. Kwa hiyo wasifu huu ni tofauti kabisa unapokuwa wa kiume au unapokuwa wa kike. Wa kiume utasifia kwa kuweka alifu na nuni mwisho, zitakuwa ni za ziada kwa hapo. Jawanu, shab'anu, mwenye kushiba sana. Na kama ni ya kike utasema jawaa, utavuta kwa ya. Sisemi ya, lakini vile inavyoandikwa inaandikwa kama ya, lakini inasomwa kwa alif. Jawaa, shab'a, atsha, namna hiyo. Nisifafanue sana, lakini ieleweke tu kwamba huo ndio unaitwa alwasfu almaqtumu bi alifin wa nuni zaidataini, jawanu, shab'anu na kuendelea. Ama kwa mwanamke hutasifia kama hivyo, jawanu Aisha tu, jawanu si sawa. Fatimatu, Fatimatu, alafu atasemaje? Atshanu si sawa. Aisha tu jawaa, Fatimatu atsha, na bila ya tanwini, huwezi ukaweka tanwini. Nadhani kwa muongozo huu utakuwa unatosha kumtosheleza mwanafunzi biidhnillahi alkarim almannan. Barakallahu fikum, barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairan. Hayo ni malengo au ni ufafanuzi na njia za kuweza mwalimu kuweza kumfundisha mwanafunzi haya malengo ambayo tumeyataja.